Gilly Bonny Online TV.
Ukiongozwa na ndugu yetu anayeitwa Tundu Lissu. Hoja ya no reforms no election. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, leo hii tutapinga hoja hii inayotolewa na Tundu Lissu, ikiwa na maana kwamba kama hapata kuwa na mabadiliko hakuna uchaguzi. Tunajaribu kutafakari ni kwamba anatuomba ama anatuelekeza, kwa maana nyingine ni swala la amri ama ni mtazamo wake yeye binafsi. Tunashauri ni heri akasema kama hapata kuwa na mabadiliko kwa namna anavyoona yeye binafsi, sio kwa niaba ya watu wa chama chake. Hata kama ukiwa ni msimamo wa chama, basi aseme hata kwa niaba ya chama chake kwamba yeye mwenyewe na watu wake wa chama hawatashiriki uchaguzi. Lakini sio ije ajenda ya kwamba kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Hilo swala ni swala ambalo sisi vijana wa leo wa Tanzania hii tunaoitakia mema taifa letu, tunaoamini maendeleo katika misingi ya demokrasia, tunaipinga hoja hiyo kwa ujasiri na nguvu kubwa, tukisema hivi: hoja hiyo haina tija, haina maana na wala si njema sana katika taifa letu. Ndugu waandishi wa habari, tunapojadili suala hili nyeti, ni muhimu sana tukaelewa ama tukajikita katika maeneo matatu. Jambo la kwanza, tujikita katika msingi wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tutapinga hoja hii kwa mujibu wa haki za kidemokrasia za wananchi wetu. Lakini pia tutapinga hoja hiyo kwa mujibu wa utaratibu wa kisheria unaoongoza mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi katika taifa letu. Kwa hiyo tunapozungumza leo si kana kwamba tumelala, tumeamka, tumejisikia kuzungumza, lakini tumeona ni hoja ambayo kuipinga kwake ni lazima tuangalie na maarifa aliyokuwa nayo mtu huyu. Pengine Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sheria kama anavyojinasibu na watu wengi wamekuwa wakimfahamu, atakuwa amesahau misingi ya kidemokrasia, misingi ya kisheria katika taifa letu. Kwa sisi tutamkumbusha misingi hiyo kwa kujielekeza katika namna kujadili hoja yake. Ndugu waandishi wa habari, katiba yetu ambayo ndio sheria mama katika taifa letu inatambua haki za kila Mtanzania za kuchagua na hata kuchaguliwa pale ambapo anapoomba ridhaa ama nafasi ya kuomba kuchaguliwa kuongoza eneo fulani. Katiba inatambua na katiba inaelekeza uwepo wa haki hiyo katika taifa letu. Kwa mujibu wa masharti ya katiba yetu, inaelezea pia ni wakati gani haki hiyo inapaswa kutumiwa, lakini pia ni kwa namna gani haki hiyo inapaswa kutolewa na ni sifa zipi zinazopaswa Mtanzania awe nazo ili kusudi apate haki hiyo. Ukisoma kifungu cha 5 ibara ndogo ya kwanza katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba inajaribu kuelekeza kila Mtanzania aliyetimiza umri wa miaka 18 anayo haki ya kupiga kura, anayo haki ya kuchagua viongozi wake ambao yeye mwenyewe binafsi anaamini wanafaa. Lakini katiba haijaishia hapo, imeelekeza vizuri zaidi ni wakati gani haki hiyo itatumika.
Kwa utaratibu gani na kwa misingi gani? Katiba inatoa masharti katika kifungu cha 42 ibara ya kwanza, lakini pia katika kifungu cha 65 ni kwamba haki hiyo itatumika katika taifa letu kwanza kwa kipindi cha miaka 5, kwa maana ya kuchagua wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katiba inaelekeza hivyo. Maana yangu ni nini? Hili swala la kuchagua ama kuchaguliwa sio swala la maelekezo ya mtu, wala halipaswi kuwa chama, wala halipaswi kuwa swala la maelekezo ya chama fulani, wala halipaswi kuwa swala la maelekezo la taasisi fulani, bali ni takwa la kikatiba, kwa maana ni constitutional requirement. Takwa hili limejitosheleza kama nilivyosema, nazungumzia haki yenyewe, sifa unazopaswa kuwa nazo ili upate haki hiyo, na wakati sahihi wa utekelezaji wa haki hiyo, pamoja na utaratibu wa kisheria kwa ajili ya matumizi bora ya haki hiyo. Haya yote yamewekwa wazi na katiba yetu, ambayo kwa kipindi chote hiko katiba hiyo ndio imekuwa kiranja wa viongozi wetu, wa wananchi, katika kuhakikisha taifa letu linafanikisha malengo, maono na matamanio ya kimaendeleo tuliyokuwa nayo kama taifa. Sasa nchi yetu sisi ni nchi ambayo ina watu wa kila aina, ina watu wenye mitazamo ya kila aina, ina watu wenye haiba ya kila aina. Tukijielekeza kuliongoza taifa hili katika misingi ya mitazamo binafsi ya mtu, mawazo binafsi ya mtu, automatically tunaruhusu upuuzwaji wa taratibu, kanuni na sheria na masharti ya katiba ambayo yanaelekeza nini kifanyike katika taifa letu kwa namna gani na wakati gani. Leo tuna watu zaidi ya milioni 60 katika taifa letu. Endapo tukaruhusu mambo ya namna hiyo, kila mmoja akajisikia kutoa matamko kwa namna yeye anavyodhani anaweza, eti kwa sababu ni kiongozi wa chama fulani, eti kwa sababu ni kiongozi wa taasisi fulani, eti kwa sababu ana uwezo wa kuongea, tunayo imani kubwa kwamba Tanzania patakuwa ni mahala pa ajabu hapajawahi kutokea tangu iundwe dunia hii. Kwa hiyo tunasema hivi, taifa hili ni lazima kila mwananchi awe kiongozi, asiwe kiongozi, awe kiongozi wa chama, nje ya chama, ni lazima tukubaliane katika masuala yanayohusu taifa na maslahi ya walio wengi, tutii na kuheshimu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna mtu yeyote kati yetu, hakuna mtu yeyote kati yetu mwenye kuamua ni nani apige kura, nani asipige kura. Unatoa wapi ujasiri wa kusema kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi? Wewe ni nani kwetu? Una mamlaka gani ya kusimamia chaguzi hizo? Katiba inaeleza wazi hata baadhi ya sababu muhimu ambazo zinaweza zikatokea ili kusudi uchaguzi usogezwe mbele. Katiba imeeleza. Sio Lissu anapaswa kueleza, sio mtu wa chama fulani anapaswa kueleza au mtu wa taasisi fulani. Ni katiba imeeleza ni mambo gani yanaweza kutokea ili kusudi uchaguzi usogezwe mbele ama vinginevyo. Lakini kwa maelekezo ya hapa na hapa, kuita media mbili tatu, kutuonesha kwa namna gani ulivyokuwa hodari wa kutoa matamko, sisi tumeyadharau, tunayapuuza na tunakuombea kwa Mungu akujalie hekima, Mheshimiwa Tundu Lissu, uzee wako uzeke vizuri. Sasa sisi vijana Wa vyuo, nje ya vyuo, wenye mawazo chanya na matarajio mema ya taifa letu, hatujawahi hata siku moja kujutia kuzaliwa Watanzania. Lakini matamko ya namna hii yanavyoendelea, tusipokuwa makini, tumeona kuna namna tutajuta siku moja kuwa Watanzania, na sisi hatuko tayari katika hilo. Ndugu waandishi wa habari, sisi tunataka tuseme hivi, hata hoja ya reforms ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu anazungumzia, sisi ni wasomi, tusidanganyane. Reforms ziko za aina nyingi. Kuna legal reforms, mabadiliko ya kisheria, kuna institutional reforms, mabadiliko ya kimuundo, na kuna social reforms, mabadiliko ya kijamii. Mabadiliko ya namna gani Tundu Lissu unahitaji ili uchaguzi ufanyike? Hoja yako ina heng heng. Sasa hatuwezi tukaendeshwa kwa makelele ya wapiga debe na wapiga madalali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.